Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari Nation, Team Zari.
Yep.
Wameweza bwana kuona hapa video ambayo inaonyesha Ommy Dimpoz akiwa katika mjengo wake na akionyesha vitu ghali, vitu vya gharama kubwa, asset za ndani, furnitures, mapambo tofauti tofauti, decorations, nini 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 vya ndani.
Asset za ndani.
Wamenyosha mikono kwamba hata Zari kwa huyu anapelea.
Anasema ni hatari. Anapelea. Anakaa. Hey, of course mshikaji yuko vizuri.
Eh?
Ommy yuko vizuri sana kwa kweli. Yupo vizuri. Kuna challenge moja nani I love you ya nani ya Jux, ile ngoma yake. Jux alikuwa anasema kwamba aliweza kuwatagi, alikuwa anatoka kwake, yani anaandaa, yani unaandaa ka video fulani hivi. Unaandaa vitu kama ni masaa nini nini, nguo zako, viatu nini, ukishamaliza unatoka ndani ya mjengo unashuka, unaingia kwenye mchuma, unaingia ofisini. Akamwambia Dimpoz, yeye naomba akamtagi MC Garabi, Ommy Dimpoz, sina nani kama watu wanne hivi ambao ni of course niende kupita pita kwa washikaji wanavaa vizuri. Akasema kama naomba hii challenge mnijibu. Ommy Dimpoz akamwambia kama dogo uniwezi. Yaani mimi uniwezi. Nikisema nipige challenge dogo utapila vibaya sana, yani kwa sababu mimi hizo ndo issue zangu. Kwa mshikaji anaonyesha fulani ambao ni classic. Yaani wanajikubali kama mimi dogo niwezi.
Asa pia katika watu ambao wanang'ara hapa Bongo, Ommy Dimpoz yumo.
Dimpoz yumo, Dimpoz yumo. Dimpo yumo, yuko vizuri sana. Na anaishi maisha classic. Unajua mshikaji waga wa muongelei. Alafu unajua yani mbona kwanza kwanza Dimpoz anafanya anapiga harakati gani? Mbona akina Mondo wenyewe anapiga magidi kila siku na Lakini jamaa linang'aa tu, hata muziki inatoa, inafanya muziki luxury, Hatari.
Unajua jamaa ana kampuni ile ambayo inafanya nani? Inafanya ile nini?
Delivery.
Ana kampuni ambayo inafanya mambo ya matangazo pale, yani inafanya mambo ya matangazo pale GSM.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake yale matangazo yote ambayo unayonaga anayafanya yale yanatokea kwenye kampuni yake.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo GSM inamlipa yeye. Unaona ukifanya pale mwanangu, nasikia pay ipo mwanangu.
Baba hela ndefu sana.
Pay ipo sana pale mwanangu.
Jamaa yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Yeah.
Hela ipo mwamba.
Huyu hapa akaja akasema, da, huyu jamaa bwana amenifanya nione naishi store. Amenifanya nione naishi store.
Na unajikubali kwamba
Jamani, hebu tuangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, tuendelee bwana. Huyu anasema amenifanya nione naishi store.
kwa maana yake yani unajihisi una vitu vingi, unajua na mimi mbona migeto liko full yani, alafu kumbe kuna watu ambao sio full yani, wana uchafu yani, ndani ni uchafu.
Hata walimu.
Bado hapo yani, hapo ni sitting nini, anacheza ma PS yake hapo ni ana enjoy. Hatari. Ndo enzi zetu tunasoma kwamba ukimwita demu geto anang'ang'ania. Hapo kwambia mtu akwambia tena anang'ang'ania, ameweka magazeti ukutani. Salamu yangu amko serious na nchi dunia hii. Alafu ametandika kitanda kake kashuka amefua, alafu ameweka tu magazeti ya kutosha pale nini.
Tuviatu ametupanga.
Alafu akamwambia demu akija anang'ang'ania mgeto na kamziki pale. Akija anang'ang'ania geto gani? Mageto kama haya sema mimi siendi, mpige niwe garagaza. Anafika kwenye nyumba ya hapa nini, hapa ni nini, hapa ni wapi. Simu kwake pazuri.
Ila kuna wajinga wanaishi bwana. Cheki getu kama
Wengine sisi ili madi acha tu liende leo, nisukume siku nikifa kesho fresh, kama nikifa kesho. Usijali kabisa. Kwa hiyo kuna watu wanakula maisha yani hatari sana. Sasa ukuta hapo TV inchi moja. Watu TV inchi 50, inchi 700. Ukuta mzima ni TV. Sasa inchi moja kelele nyingi.
na flati.
Unaharibu TV yangu eti. Ukiangalia ka TV kwenye jicho la dagaa hapa akamwambia na TV. Hebu acheni basi kutokana na mazalisha nchi. Kuna watu wana hela wewe. TV inchi kadogo. Tayari.
Sasa kwa mda jamaa amenipa stress sana. Huyo mwingine anasema kwamba this is his house. Zanisha akaja akasema of course yes. Kwa sababu kwamba if Hamisa atakuwa akiwa na nyumba kama hii, anasema kwamba hatutakunywa hata maji.
Sasa Hamisa anafanyia kwani Hamisa anahusikaje kwenye hili swala tena jamani? Acheni kumuonea.
Yeye mwingine akaja akasema kwamba ingekuwa Mr. Digidigi tusingekunywa maji.
Gidigidi.
Gidigidi. Sasa kwamba kumbe mi naishi kwenye magodown.
Kuna watu wanaishi wanaenjoy. Kwa hiyo mshikaji anakuwa yuko vizuri sana eh.
Yeah.
Afu hata walinge na hata waonyeshagi vitu vyao yani mara moja moja akijisikia.
Pia mwingine anasema kwamba go down ila wewe. Kwa sababu kwamba bora wewe kwenye go down, mimi naishi store kabisa. Na ninavoringa sasa.
Mambo ni moto. Unajiona una hela wakati unaishi sehemu ambayo ni ya ovyo. Ovyo ovyo bara.
Kwa sababu kwamba na huko kwenye magodown nimehamia siku hizi aisee. Yeah, kabla nilikuwa kwamba kabla ya hapo nilikuwa nalinda nyumba ambazo hazijaisha. Kwa sababu kwamba da watu wanaishi bwana na wala hawalingi. Kwa sababu kwamba ndio ushangae sasa. Kwa sababu kwamba huyu kaka sijui hela anatoa wapi. Kwa sababu kwamba hata mimi najiulizaga sana maswali aisee. Kwa sababu kwamba da maana sehemu tu anayoishi saluti aisee. Kwa sababu kwamba alafu hata walingi kama wale wa Tandale.
Kwa Mondi ana kazi.
Yani acha.
Mondi apenda kuonyesha kwanza ndani kwake, anapenda kuonyesha nje.
Wanapajua sasa. Ndani kwake pale tuna
Hakuna vifaa vingi. Vitendea kazi. Hakuna vitendea kazi. Lakini hapo hivyo hivyo tu nini, si unajua?
walisemaga mara sijui draw ilikuwa imefanyaje kabati sijui.
Zimevunjika si ile jaja jaja. Draw kama zimechengana, ingawa sasa kama kaza vizuri vitu kama hivyo, lakini fresh. Kikubwa ni kwamba ana mjengo wake. Amepanga anaishi kwenye nyumba kali vitu kama vile.
Hapo wafanyakazi wa humu mwanangu si wengi kabisa. Mtu mmoja hapo wawili hawatoshi.
Wapi kwa Omi? Kwa Omi. Nitakuwa tena upate wafanyakazi classic. Sio mfanyakazi baada ya kusafisha anazidi kuchafua.
Alafu wasafi.
Unakuta anasafisha vitu vya ovyo ovyo.
Sasa unamkuta mtu anaingia kusafisha mwenyewe aja miguu michafu.
Kwa hiyo nilikuwa mtoto mkali kwanza yani. Mimi nasafishaga kwenye nyumba ile ya Dimpoz yani. Ni chumbani wapi nini? Ah, hatari. Hapo itakiwa uoe. Yani ukiwa maisha hivyo ni watu ambao wako single. Kwa sababu ukishaoa kuna kupata mtoto, mtoto atavunja vunja hayo yani. Yaani mtoto ndo watu wengine wanafikia kwamba namtupa boarding mtoto asiharibie vitu. Wakakae kule kule. Yaani mtoto kwa wanakuja tu watoto wa bichi.
Mwanangu ukiwa hebu assume labda tuseme hapo labda Ommy Dimpoz labda kapanga au ni nyumba yake.
Sawa?
Tuseme sasa kwamba una nyumba hivyo alafu bado uko single.
Ya bonge ndo maisha ambayo natakiwa. Yaani watoto wenyewe wa kike wanakuwa wanakuambia nataka unioe wenyewe. Alafu kazi yako ni kwambia niko nyumbani njoo nitembelee. Tofauti tofauti. Si unioe tu. Yaani anang'ani si unioe tu. Nimekosea nini na nini jamani? Analia. Tafuta hela mimi nikae hivyo.
Au mimi sina nini?
Mimi labda nifanye, niambie basi nifanye nini labda. Sema amna nitaoa tu lakini subiri ya bana, mimi bado na mambo mengi, nataka niende nje nikakae kwa tutaenda wote tu, mimi nitakuvumilia hapa.
Mambo gani?
Na mimi ngoja nitafute hela niwe hivyo hivyo tu. Wanakuja wenyewe tu watoto wa bichi nini, anambia mtoto tulieni, mtoto tulie.
Kumbe maisha ya usingo ukiwa na hela ni raha.
La sana.
Ila ukiwa huna yana shida.
Na ndo unaanza kuwaza ni hapo nataka kufa kabisa na njaa. Shida.